Mambo ambayo yanaendelea nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ina mambo mengi yanaangaziwa na njia tofauti, lakini kwa mimi kama kiongozi pia na mafikira yangu, na nikiwa mimi pia mtu iko kwa serikali, lazima tuangazie na tuzungumze ukweli. Na kuna kitu moja iliambiwa tukifanya siasa na Mudavadi, tusidanganyane. I think hiyo word tusidanganyane ndio watu wamechukua kwa njia kubwa, na tumejichanganya kwa njia mbaya sana. One of the things I like to mention or to discuss about it is that the issue of the churches, kama Catholic sasa, Bishop Muhatia, all the time we know you when mtu handshake, and you are saying you are the bishop. We respect very much kazi yako kuwa bishop, plus other churches. But there's something I would like to put it very clearly to you, Bishop Muhatia, NCCK, you people, you are not helping this country. Ile kitu mnaongoza ni kupeleka rumor mongering, and you are not helping us according to the book of God. Why am I saying this? You are pushing for discussion. And I want to ask you, what is the agenda for discussion? You cannot just say the President Ruto must sit down with Raila Odinga. You are book of God, you are clever, you know there's constitution, you know everything. But you are just being hypocrite, saying they must sit down and talk. Talk about what? What is the agenda? If you are clean people in the book of God, you could have met Raila and asked him, what is the agenda? The government is ready to listen. The president is ready to listen after knowing what is the agenda. But the discussion which has no agenda is for one person. Because I want to put it to you very clear that Raila Odinga is saying he is doing the demonstration because it is in the constitution. Yes, it's right on the demonstration, the way it's in the constitution. But the same constitution allows people to go in the election. And if there is any dispute, to go in the Supreme Court. That thing happened to you churches. It happened. Then it is happening, it has happened. That one, it cannot be agenda. And that's what Raila Odinga going round saying agenda. Open the server, sijui nini. We cannot bypass the constitution of this country. You people in the church, you know the lead of the Bible. You cannot go out of the Bible. And that's why Catholic, they have their own structures. If you are not settled in the Catholic or follow what Catholic, their laws, you go in another church. If it's PCEA, wanaita kwa mtaratara, yani wa mpangilio. If you don't agree with their system in the PCEA, go another church. But you cannot force people. You cannot force the church to do what Muslim does, to do what Catholic does. No. Every church has its own way of doing things. Even if they are preaching one word of God, and God is one, but they have their procedure. I am challenging the churches, go and get Raila Odinga, get the agenda. Because I have explained, if it is about the politics, the direction, that one is out. Kwa sababu hatuwezi kuwa High Court, hatuwezi kuwa Supreme Court. We have the constitution. Hiyo anasema inafanya afanye maandamano is the same constitution ile inakubalia sisi kuchaguana na tukishindwa tunaenda kwa Supreme Court. Second, what is the dispute of election? Uhuru Muigai Kenyatta is in Azimio. He handed over power, instrument of power. He gave Ruto to be a president, squad and everything, because the truth on his heart knew that Ruto had won. Kenya Kwanza had won. That's why he gave.
So when you come to influence of the food, there's a problem of food. Two things, that's what he is talking. Election. The other side is saying, chakula iko juu sana. Shame on you, Raila Odinga, you are old. Now, don't lie, Kenyans. Unajua njaa ilianza wapi? Na unajua ilianza kwa nini? Dunia yote imekuwa na shida. Saa hii mahindi inatafutwa all in the world. Mahindi ipatikane. Na pahali inapatikana, the price to bring it here, it cannot bring unga down, the price. So kama ni chakula wewe ulikuwa kwa system ile watu waliiba. You know that. And you know what you did. That time you are not talking. Unga ilikuwa 230, you are not talking. Unga sasa imeanza kushuka. Na tena kuna mambo ya nature. Mungu ameleta mvua. The people you are leading, they are only consumers. Let them give us a break tuwapandie. We are in the shamba planting maize, beans. The consumer should understand mahindi inapandagwa, maharage inapandagwa ndio ipatikane. Mvua inanyeshaga ndio sukuma wiki, cabbage ile wanakulaga, saga ipatikane. Today God is good because saa hii mvua inanyesha, terere imerudi chini, saga imerudi chini, managu, sukuma wiki, kunde itaanza kurudi chini. People now even in the road wanakata saga, wanakata sukuma wiki kwa barabara, kila kitu imeanza kuja. Cabbage you come down. That's another thing you should appreciate God for what you have done. And we are in the shamba, especially watu wa Rift Valley, everywhere, we are planting. We plant a lot for you people, consumer. Inakuwa tuna yetu ya kutosha na tuna supply kwa nyinyi mnapata njaa. Don't behave like small children. Ambaye mama akikuja leo bila kuwa na kitu inakuwa ni kelele na anakujaga na chakula every day. The president is trying to do all his best. And I'm telling you, this President William Samoei Ruto is changing this country. This country is going to be changed. He is working so hard and he's going to change this country. But I hear people talking, and the other thing I will tell people, and I will tell Kenyans, hii mambo Raila Odinga ameleta na Azimio, it will divide us in the tribal line. Kwa sababu saa hii, even presenters in the media, we are not stupid. Mtu ana present mambo, you are presenter. Instead of putting the topic people to discuss, wewe already unaonekana which side you are and where do you come from. It is being in the tribal, in a very tribal line. Ukiwa kwa media, people are watching na wanajua huyo ana present, anaegemea pande gani na ametoka region gani. Is that not, hiyo sio ukabila tunaleta? Tunaingiza ukabila, tunaleta chuki. Itafika pahali some of leaders hamwezi kuonana for the language you are using. Raila Odinga, the language you are using. Gachagua aende akalambe matako ya Moi, mtu amekufa. That is very bad language. Hiyo lugha zote unafanya is not good. Very soon mnaona sasa vijana vile wameanza kuingia, wanaanza kujitafutia, wanaanza kuingia mashamba, wanaanza kufanya mambo ile ingine. Very soon ukifikiria hao vijana ni ile wako pande yako ama wako pande ile ingine, kesho wataweka toll station. My friend, our friends, they will put toll station. You'll be paying passing in the road if you are not careful. I have that experience, I have seen it. They will put up toll station, mutalipa nyinyi wote. Hata kama wametoka pande yako, wametoka pande gani, it will be there. And I want to say, many people go in my clips yangu muweze kuangalia ile yote nimeweza kutweet from when I started, and I will bring you where I started. When Uhuru Muigai Kenyatta alikutana na kina Joho na kina Raila Mombasa, akatuita washenzi. I came na and demonstrated na nikaambia Raila, tafadhali wachana na mtoto wetu utamharibu, na nikalia machozi. Ameanza kutuita washenzi. Wewe Raila Odinga, nikasema wachana na mtoto wetu utamharibu. Nimeambia Uhuru Muigai Kenyatta, where you are taking this country, you are taking it in the wrong direction. Nimezungumza.
Check in my clips. All of them, I have advised the president, former president, all throughout. Nikamwambia utaingisha familia yako kwa siasa ambaye haifai. Right now you can see. You can see the problem which is there. And I advised you and I told you all these things. Na mambo haijatoka, mambo itatoka mengi sana. Na tena I would like maybe to ask the former president, please, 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 you have a say. Don't push the people in that corner. Many things will come up. Nimeona watu wakiingilia shamba yako huku wakigawanya, but I urge you, because I'm in Lands Committee, I know what is going on. Ile shamba ulichukua Thika 5 days before the election, 12,000 acres. Shamba ile ilikuwa inatakiwa igaiwe iende Murang'a County na ingine iende Kiambu County, ile ya mananasi. Kwani utashimba mashamba siku gani? You have taken 12,000 acres before 4 days to the election. Hivi vitu ndio nafanya watu wakuwe nini? In fact, even if people instead of doing that, hiyo shamba ndio wangeenda waangalie, wazungumze na yeye, awachilie hiyo shamba alikuwa amechukua juzi juzi. This thing is going to bring a lot of problem. I don't support invading people's land, but the nature will push people to do that. Kwa sababu mkianza kufikiria kuharibu mali ya watu pahali pengine, naye raia watarudi pahali pengine. Mwambie hawa vijana watakuja kuweka toll station. Everybody, hata matajiri, hata chama gani, you will be asked for money to pass. Tuliona 207. Watu wale walikuwa Central hapo Kikuyu waliweka toll station. Haungepita na wewe ni Mkikuyu, haungepita hapo. Watu Kisumu waliweka toll station, haungepita hapo. And I also urge the people of Nyanza, surely hata kwenyu Kisumu mnaharibu kuliko kwingine kote, mnaharibu kuliko pahali ingine yote. Mpaka barabara ile mliyesema ati mliwekewa na Uhuru, mnapasua pasua barabara, mnapiga benki, mnapiga mahoteli. Who invest in Nyanza? Who going to invest? Have you seen demonstration in Central? No. Have you seen demonstration in Rift Valley? No. Those questions are not good to be asked as leaders. You need to take care of yourself. Nimesema hapo Kikuyu ilikuwa toll station. Kericho ilikuwa na toll station. Ukienda Nyanza kulikuwa na toll station. Mtalipishwa toll station. Nyinyi ndio mtakuja kushangaa. Hii tribe mnafikiria hii mnaendesha wafanye hii na wao wanaendesha wafanye hii. The end of the day, the toll station when you come, mtakumbuka Ngunjiri, what he was telling you. Let's put the country together. Let's respect each other. Nyinyi media na nyinyi mnaendesha hii mambo kama Rwanda. You are leading this. Kuna station haiwezi kutoka hapo. Na Chiloba wakati alisema kwa switch off, mkaanza kelele. All of us mambo ikiharibika is not, hakuna mtu atakuwa spared wa media, wa chama fulani ama wa kutoka pahali fulani. All of us we shall be the problem in this country. Na wale watakuwa na shida, ninaomba maskini, nyinyi mna demonstrate, mjue nyinyi you are the people of problem. Mnakosa kwenda kazi, mnaharibu vitu ya watu. Then we are saying tuamshe economy. When we are trying to raise up the economy, nyinyi na yeye mnalia unga na nini na nini, mnaleta economy chini. Are you thinking? Are you using your brain? Don't agree kichwa yako ubebwe na mtu. Hata wewe ukue ni kama gari mpaka ugurumishwe ndio uende pahali utaenda. You come to know. Nimeona Kibera wamechoma kanisa ya AIC, nimeona tena wamechoma mosque. Sasa hiyo tena imeanza kuingia vita sasa ya Muslimu na watu wale na.